Naam, kutokea hapa Uhondo Online TV tunakusogezea taarifa mbalimbali zilizojiri na kufuatia michezo kadha iliyochezwa wikendi hii katika dimba la Mkapa ikizihusisha timu za wawakilishi wa Tanzania katika michuano mbalimbali. Tukianzia Jumamosi, michuano ya klabu bingwa soka barani Afrika, Simba kama wawakilishi wa Tanzania wakikipiga dhidi ya Raja ya Casablanca, wababe hawa kutokea nchini Morocco, na mchezo huo kutamatika kwa mabao 3-0, Raja ya Casablanca wakiongoza mchezo huo. Na jana Jumapili basi katika dimba hilo hilo la Mkapa umechezwa mchezo ukiwahusisha wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya shirikisho barani Afrika, Yanga Sports Club dhidi ya TP Mazembe kutokea Kongo. Wababe hao wakikipiga na mchezo huo kutamatika kwa mabao 3-1, Yanga wakiongoza mchezo huo, mabao yaliyowekwa kimiani na Kennedy Musonda, Mudathiri Yahaya na Tusira Kisinda kwa upande wa Yanga, lakini Alex Ngonga kwa upande wa TP Mazembe. Umeibua hisia mbalimbali kutoka kwa wadau wa mchezo hapa nchini Tanzania, ikiwemo rais wa heshima wa timu ya Simba Sports Club Mohamed Dewji. Yeye ameandika katika ukurasa wake wa Twitter jana na kusema, jana tumefungwa magoli, leo tumefungwa midomo. Rais huyu wa heshima akitoa maoni yake kulingana na mchezo wa jana ulioibua hisia mbalimbali, ambapo mara tu baada ya kutamatika kwa mchezo huo, msemaji wa serikali Gerson Msigwa amewasilisha fedha za ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye aliahidi basi kununua kila goli litakalofungwa na timu hizi mbili, yani Simba na Yanga, atalinunua goli kwa shilingi milioni 5 za Kitanzania. Na kulingana na magoli ambayo basi amefungwa na Yanga siku ya jana, shilingi milioni 15 zimeenda kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club, wananchi hawa wakiibuka na ushindi mzuri kabisa. Kwa taarifa hizi na zingine nyingi, usiache kusubscribe, like na comment channel yetu ya Uhondo TV ili uwe kwanza kupata taarifa zetu.